Yesu Kristo. Nyinyi kamati tendaji, kabla ya kufika hapo altareni, nimewaita kule sakristi. Nimewaita kule sakristi, ndugu zangu wapendwa mapadi, na kama walivyo nimewaita, nikawauliza mmekubali uongozi? Mkasema ndio, si ndio? Nikawaambia mko tayari kabisa, kila mmoja kwenye nafasi yake, mkasema ndio, si ndio? Sasa nawaomba sasa, mnasimikwa na ni vizuri. Nimesikia somo la pili. Somo la pili kama lilikuwa linawasema, lilikuwa linasema pia parokia yote. Linasema kwamba yani Paulo anawaambia, Paulo kwa Waefeso anawaambia Waefeso watoke katika maisha ya kale, watoke katika maisha ya dhambi, watoke katika utu wa kale, utu wa dhambi, utu wa dunia, wavae utu mpya. Na mimi nawaomba kama kati yenu mbele ya Mungu Mwenyezi, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana katika kanisa, mnafanya kazi pamoja na baba paroko na mapadri na askofu. Kama kuna chochote kiko ndani yenu cha majungu, cha fitina, miigusho ya ajabu ajabu, alafu inatembea kwenye parokia yote, muache kuanzia leo. Mko mbele ya altari ya Bwana. Kama mmekubali kuwa viongozi, kama kati mnaweza kuwa safi kabisa, kama mko safi msijali, lakini kama kati yenu mmechukua nafasi ya juu namna hii, alafu kuna vitu vya dunia, ameni. Paulo anasema acheni maisha ya kale, vaeni utu mpya. Vaeni utu mpya, roho ya Ekaristi, roho ya Yesu, roho ya Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Fahari yetu iko hapo. Mfuateni Yesu, fuateni yale ambayo anawaambia mapadi, baba paroko anayoambia na askofu anasema. Yaani fahari yetu iko katika kumfuata Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Kufuata kanisa Katoliki nasema nini? Kufuata miongozo ya Jimbo Katoliki la Moshi pamoja na parokia. Hapo mnatekeleza hayo, mnatoka duniani, mnaacha mambo ya huko, tokeni kwenye dunia, muwe watu wa Yesu. Fahari yetu iko katika Yesu, fahari yetu iko katika kanisa, fahari yetu iko katika msalaba, sio katika dunia wala katika siasa. Nawaomba viongozi wamekuwa ni sababu ya machafuko hapa. Kama nyinyi mnasimikwa leo na nimekuja mwenyewe, kama kuna chochote ndani yenu ukisafishe, ukiondoe leo leo. Tutakapokuwa tunapiga magoti mwisho wa misa katika Ekaristi tunaomba toba, lakini bado tutapiga magoti wote baada ya misa takatifu, tuombe toba na kuomba neema ya kwanza upya. Na nyinyi, kama kuna yoyote ambaye anafikiri kwamba ninaweza tena kukamatwa namna hiyo, usikubali. Hama kutoka kwenye dunia, uvae utu mpya, vae injili ya Bwana, vaa silaha za Bwana. Katika hii kazi takatifu unashirikiana na Yesu kuongoza watu wetu waende mbinguni. Na hii mapadi wangu naomba, yani hawa watu wasiwe ni sababu ya kufanya parokia iwe na vurugu. Nyinyi labda kuna wakati mnapoibiwa mnakuta mnapambana nao. Nyinyi ni watu wa juu sana bwana. Mmesimama badala ya Yesu. Kwa hiyo unapoona kuna kitu, yani mnapaswa kufanya kitu kitakatifu zaidi, mwachane na hiyo. Iteni mkutano mkuu, iteni parokia, mpige magoti, muombe toba, muabudu Yesu wa Ekaristi tangu asubuhi mpaka jioni, awaunganishe. Msiingie katika mapambano na watu. Nyinyi si watu wa dunia, nyinyi sio walei, nyinyi mmepakwa mafuta, ni watu wa maana sana. Kwa hiyo inawezekana pia wakati mwingine msiingie kwenye mapambano. Nasema kati yani nani hapo Mbokomu kuna mapambano kati ya viongozi wa kanisa na mapadi. Nyinyi si watu wa mapambano na watu, nyinyi watu wa juu sana, watu wa kuwainua mbinguni daima. Kwa hiyo msikubali muibiwe, kwa sababu pia kuna wimbi la dunia ambalo linaingia kwenye kanisa, wimbi la siasa linaingia kanisani. Hapa ni kwa Yesu, fahari yetu ni msalaba mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo nawaomba viongozi ndio wameleta vurugu za ajabu hapa. Kwa hiyo mwanze upya, nyinyi ni wapya naamini, na kama kulikuwa na wazamani ambao na kitu ukiteme mbele ya Yesu, utembee na Yesu, uanze utu mpya. Mko tayari? Nasikia Wakristo hawa viongozi wenu wa pekee kabisa, nawauliza mko tayari kuondoka kwenye ukale muingie kwenye utu mpya, mumvae Yesu, muone fahari yenu ni katika msalaba wa Bwana, fahari yenu katika kanisa Katoliki, fahari yenu katika kumhubiri Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Hongereni sana, wapigeni makofi.
Naomba tusimame. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, wapendwa ndugu zangu katika Kristo, nyinyi waamini walei mliosimama mbele ya altare hii, mbele ya jumuiya hii ya kanisa, nyinyi mlichaguliwa rasmi kwa vikao halali kuwa viongozi wa juu wa parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Fatima hapa Mbokomu, yaani kamati tendaji ya parokia. Je, mnapokea na kukubali kwa hiari yenu wenyewe kuchukua nafasi hiyo pamoja na wajibu, mahangaiko na sadaka zote zinazoandamana na nafasi zenu? Basi ungameni kanuni ya imani mbele ya altare hii takatifu na jumuiya hii ya waamini wenzenu iliyoko mbele yenu katika sala. Naomba mshirikiane wote sasa, tutaungama kanuni ya imani pamoja nao. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa mwenye uungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa Bikira Maria, akawa akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu kwa kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ninasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tuombe. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliye chimbuko la Kanisa Katoliki na utume wote katika kanisa, tunaamini kwamba umesikia na umepokea viapo na ahadi za hawa wahudumu wako wanaoanza rasmi utume wao maalum katika kanisa, na kwa namna ya pekee viongozi wa juu wa parokia hii ya Bikira Maria Mama wa Fatima Mbokomu, yaani kamati tendaji, wanaofanya kazi daima pamoja na paroko na mapadi wenzake Kuomba upende kuwabariki na uwajalie neema, nguvu, busara, hekima na misaada yote ya kiroho na ya kimwili wanayohitaji ili waweze kuwa kweli waaminifu katika hayo yote walioahidi mbele ya jumuiya hii iliyoko katika sala. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Hongereni sana. Hongereni sana baba. Tuko pamoja nanyi. Na wanaparokia wote. Basi tufanye kazi pamoja, tuchape kazi, tuache na waamini wote. Basi tuache mambo mengine, tuchape kazi pamoja na Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Tuko pamoja nanyi, pamoja na paroko na mapadri wenzake na waamini wote. Basi tuache mambo mengine, tuchape kazi pamoja na Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Tuko pamoja nanyi, pamoja na baba paroko na mapadri wote na jumuiya yote ya Wakristo. Basi tuchape kazi, wache mambo mengine, tukupatie msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo uliobeba wokovu wetu. Haya. Naomba mgeuke. Naomba. Hawa ndio viongozi wenu, naomba ulete maiki. Hawa ndio viongozi wenu. Kamati tendaji ya parokia ya Bikira Maria Mama wa Fatima Mbokomu ni hawa. Wamekubali mbele ya altare ya Bwana kufanya kazi pamoja nami na kuacha mengine yote wafanye kazi pamoja na mimi tunapofanya kazi tukimchukua Bwana Yesu aliye njia, ukweli na uzima, aliye fahari ya utume wetu. Wamekubali na pia wamekubali kwamba watawahudumia, si ndio? Ndio hawa hapa. Tunaomba tuwaombee sana yule mwovu kwa namna yote ile asiwaingilie kama alivyowaingilia hapo mwanzoni wengine pia ambao wameleta maneno huku na kusema masista wako wapi. Naomba muwaombee kabisa watoke kwenye hayo mambo ya dunia waingie kwenye mambo ya kanisa takatifu Katoliki. Wapongezeni tena.